Kuelekea miaka minne ya uongozi wa serikali ya awamu ya sita iliyo chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mwekezaji mzawa wa kampuni ya Chilambo General Traders Limited inayojihusisha na uchakataji taka na uharibifu wa kemikali iliyopo Kisarawe Pwani, Bwana Gideon Chilambo ameipongeza serikali kwa kuendelea kupanua wigo na kurahisisha shughuli mbalimbali za kibiashara wilayani humo. Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake waliotaka kujua mafanikio aliyopata katika kipindi cha miaka minne ya uongozi wa Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Chilambo amesema maeneo ambayo serikali imefanikiwa ni pamoja na kurahisisha shughuli za uwekezaji kwa wazawa pamoja na kuondoa masharti magumu ya ulipaji kodi kupitia mamlaka zake.
Kuelekea miaka minne ya Mheshimiwa Rais Samia, naona kama kuna uhuru umeongezeka wa kufanya biashara bila mipaka, lakini labda suala la ulipaji wa kodi pia, ulipaji wa kodi umekuwa rafiki ukilinganisha labda na miaka ya nyuma ambapo labda mamlaka zilizokuwa zinahusika na mambo ya kodi walifika mahali pa kuwaharasi watu sana, lakini sasa hivi naona kuna uhuru wa kukaa, mnazungumza, nadaiwa kodi, mnakubaliana, nalipaje, talipa, kwa sababu walichokuwa nakosea siku za nyuma ni kutumia nguvu zaidi. Unapomfungia mfanyabiashara, hata ile kodi unayoitafuta unaipataje? Unapoweka urafiki na yeye ukampa muda wa kukulipa, atakulipa leo na kesho atakulipa na ataendelea kukulipa. Lakini ukija hapo kusema nafunga milango kwa sababu nadaiwa milioni 10, then wote tunarudi nyumbani. Kwa hiyo kodi unaipata vipi? Fanya biashara ukimfrustrate, hata akili yake ya kufanya biashara inakuwa haipo. Lakini kwa sababu mama ameweka huruma fulani ambayo anazitaka hizi mamlaka zizungumze na wafanyabiashara friendly, ina maana kwamba yani wigo wa biashara unakuwa automatic unaongezeka. Utakwama hapa, utafikiria kufanya plan B.
Aidha, ameiomba serikali kurahisisha upatikanaji wa vibali, kwani wao kazi yao wanaoifanya ni kusaidia serikali katika utunzaji wa mazingira, hivyo ameona ipo haja kuomba kupatiwa msamaha wa kodi ili kurahisisha majukumu yao.
Lengo letu sisi ni kutunza mazingira. Baada ya mazingira, namba 2 ndio biashara. Tulichokuwa tunaiomba serikali ijaribu kutuchukulia sisi ni maalum, itupunguzie kodi, itupunguzie gharama za vibali. Vibali tunavipata kwa gharama kubwa sana. Kibali kimoja mimi napata kwa milioni 10, na ukizingatia kwamba sisi tunafanya shughuli ambazo ni hatarishi sana, kwa sababu wakati fulani tuna handle waste ambazo ni hatari sana kwa maisha ya binadamu na kwa kiumbe chochote. Baada ya milioni 10 labda tulipata milioni 2. Milioni 10 ni nyingi sana. Kwa sisi eneo letu lina uwezo wa kuaccommodate mzigo wa aina yoyote unaokuja.
Hata hivyo, Chilambo ameiomba wakala wa barabara Tanzania Tanroads pamoja na mamlaka ya maji safi Dawasa kufikisha huduma zao katika maeneo ya viwanda ili kuwezesha shughuli za uchakataji, uzalishaji na uharibifu wa kemikali ili kutimiza azma ya Mheshimiwa Rais katika utunzaji wa mazingira nchini.
Shida iliyoko Kisarawe Industrial Area ni maji na barabara. Mnaona saizi malori yetu ya makubwa, mmeona maskani hapo nje. Haya saizi yanatembea kiangazi, mvua ikinyesha hayawezi kupita. Kuna utelezi mbaya sana. Hii njia ni fupi sana kutokea Kibaha, lakini inabidi magari yazunguke mpaka Ubungo, mpaka Tazara, mpaka mvua zitakapoisha, hata kama ni siku 2, hata kama ni siku 3. Tuwekee barabara ya lami. Lakini kilio chetu cha pili, tunaomba maji. Ili eneo halina maji, maji yako tu hapa Kisarawe mjini.
Kutoka Kisarawe mkoani Pwani, mimi ni Ahmad Nandonde.